Mchungaji, samahani, mimi nina jambo langu. Kama unavyojua, sisi vijana tunaishi katika maisha hatarishi sana, na mimi kama kijana hayo maisha siyataki tena. Maisha ya kuwa na wanawake tofauti tofauti, maisha ya kuhangaika huku na kule. Nataka kwa sasa niweze kukaa sehemu moja na kuweza kutulia. Kwa hiyo mchungaji, tafadhali, niko hapa kwa sababu nataka kuweza kuoa. Nipange siku ya kuweza kuoa. Ni jambo zuri na utakuwa umefanya maamuzi ambayo ni ya busara sana, na kwa kweli hilo ni jambo la kushukuriwa Mungu, na hata wazazi wako nadhani watakuwa na furaha sana. Sasa unaweza kuniambia unataka ndoa lini na mwenza wako unayemuoa ni je, ni mshirika katika kanisa letu na pia amebatizwa? Nataka nijue hayo yote ili niweze kujua ni namna gani ambavyo tunaweza kuendelea. Mchungaji Rino, mimi mtu ninayetaka kumwoa unamfahamu vizuri kabisa. Ni mtu ambaye umemlea katika misingi imara kabisa ya kidini, ni mtu ambaye umemkuza katika misingi ya kidini, na si mwingine ambaye ninayemzungumzia hapa, namzungumzia Alex, ndo mwanamke ambaye ninataka kumwoa kwa sababu ninampenda, ninamjali na kumheshimu pia. Kwa hiyo nimeona atakuwa mke bora kwangu. Oh, ni jambo zuri sana. Na mmepanga kuoana lini? Lakini pia Alex alipata matatizo siku za karibuni. Najua unafahamu hilo wewe kama mchumba yake, najua unalitambua, kwa sababu kesho na kesho kutwa usije ukaja ukasikia kwa mtu halafu ukasema labda hukulijua. Natumai kwamba unafahamu hilo. Nafahamu mchungaji, na mimi ni mmoja kati ya watu ambao walimsaidia na wanaendelea kumsaidia ili aweze kutoka katika lile jeraha lililokuwa nalo katika ubongo wake. Nadhani mimi na wewe tumeshaongea kuhusiana na kijana wako. Sidhani kama utakuwa pingamizi katika ndoa ya kijana wako, kwa sababu hivi tunavyozungumza tayari kijana wako amekwenda kwa mchungaji na wiki ijayo wanakwenda kuoana na Alex. Tafadhali Rosa, wewe ni mtu mzima, mtakie kijana wako mema, na hii safari anayoenda kuianza unajua kabisa sio safari nyepesi, ni safari ngumu sana ambayo inahitaji sisi kama wazazi kuweza kuwaombea watoto wetu.
Mimi kama mama mmenipuuzia. Kwa hiyo kama mmenipuuzia, kila kitu kitaenda nyinyi mnavyotaka, na mkipata shida yoyote msije kwangu tafadhali. Apolinari, sitotaka kabisa tuweze kugombana kwa sababu ya huyo kijana. Ameamua mwenyewe kwenda kujibebesha mzigo na magonjwa, akayabebe mwenyewe. Mimi siwezi kukaa hapa na kupiga magoti eti mtu akapata kuolewa na magonjwa hata dakika moja. Ni mtoto wangu, nilimtoa katika tumbo langu na ameamua kunivunjia heshima.
Hivi Rosa, unavyozungumza kwamba masuala ya magonjwa, wewe unatambua kwamba yule ana magonjwa? Ulimpima? Ulikuwa daktari wake? Yule msichana amepimwa kila kitu, na kama ni magonjwa aliyokuwa nayo tayari ameshatibika, yanaweza kumpata mtu yoyote. Nakwambia tena, ukitaka kuniona mimi Apolinari mbaya, nenda kaingilie mahusiano ya wale watoto. Waache watoto wawe na furaha, let them be. Wacha kuenda huku na kule kuwaharibia watoto.
Kwani Apolinari, umepokea pesa kwa yule mtoto? Kwa nini unakuwa unamtetea hivyo? Nimeshasema mimi sitoingilia, wala hata huko kanisani sitokwenda. Wacheni kunipigia kelele. Nimeamua nitakaa hapa kwa sababu familia yangu yenyewe imenigeuka, imesimama kama mjeledi na kunigeuka. Na mimi Rosa sitohusika katika kitu chochote. Sitaki hata huyo binti aweze kusogea karibu na mimi. Mnaweza kumtafutia nyumba huko na akaenda akakaa, lakini sio hapa hata dakika moja.
Unadhani kwamba Miguel ni mtoto mdogo kiasi kwamba yani ameoa alafu akaleta mke hapa? Rosa, unakosea kama mzazi, lakini katika hili nitasimama kama baba wa familia.
Mwanangu, nasikitika kwa kweli, mambo yameenda kuwa kombo, mambo hayawezekani tena. Ile ndoto ambayo tulikuwa tunaiota na kuiogopa kwa sasa inakwenda kutimia. Mwanangu, nilidhani Alex ataishi maisha ya shida, Lakini naona kila nikijaribu kuweza kumsogeza katika shida, anapata wa kumwokoa na anaenda kuishi maisha ambayo hata mimi sikuyatarajia. Mwanangu Alex anakwenda kuolewa na Miguel. Mama, nilikwambia, lakini nilikwambia haya yote kwamba ataenda kutokea. Mama yangu, tatizo lako wewe uamini. Hebu angalia sasa. Yaani mimi nilijua kabisa Alex na Miguel sasa hivi ndo mwisho. Yaani mimi ndo naenda kuingia katika ile familia. Angalia sasa maisha yetu mama. Yaani yule mtu ambaye tumekuwa tukimpiga kila wakati kumwingiza katika shida, leo hii anakwenda kunyanyuka. Mama, yani na uwezi kufanya kitu chochote. Hata huyo rafiki yako Rosa hawezi kufanya kitu chochote, ina maana mama, kweli hii itakuwa sio kweli. Hapa tunapozungumza, Naomi, Rosa ameniambia kwamba hajawahi kumuona mume wake akiwa na hasira kiasi hichi ambacho yuko nacho kwa sasa. Ni kwamba yeye mume wake anachokitaka ni wale watoto waweze kuoana. Kwa hiyo mimi niseme tu, kama Rosa ameshindwa, mimi Misumi ni nani? Nitaweza vipi? Kwa kweli nimejifunza, hata utende ubaya kiasi gani, hauwezi kumkuta unayemtaka. Mama, usiniambie kwamba umekata tamaa mapema, mbona sana hivi? Kwani ndoa yenyewe kwani imeshafungika? Ndoa yenyewe lini mama yangu? Kwa sababu yani hapa naona kama nimevurugikiwa. Mwanaume wa ndoto zangu, mwanaume wa maisha yangu, mwanaume ambaye nilikuwa namuona kabisa katika maisha yangu, anayeyuka tu hivyo. Mama, kama wewe huwezi kufanya kitu, niachie mimi nikafanye kitu. Nifikirie ni kitu gani cha kuweza kufanya, ili mradi tu Miguel aweze kuwa wa kwangu, tena wa kwangu peke yangu. Ukiona mpaka mama yako amenyanyua mikono juu, jua hicho kitu hakiwezekani tena. Haiwezekanaje mama yangu, nasubutuje kusema hivyo?
Alex mwanangu, kama ni maamuzi yako na umefurahia na unaona utakuwa na furaha na amani na huyo kijana, mimi naibariki kabisa hiyo ndoa yenu mnayoenda kuifunga, kwa sababu mimi ninachoangalia ni wewe mwanangu kwa sasa uweze kuwa na amani na furaha. Hicho ndo kitu kikubwa ninachokitaka katika maisha yako. Kwa hiyo hivyo vingine vinakuja baadaye. Nadhani unanielewa mwanangu. Furaha yako ndiyo furaha yangu.
Nashukuru kwa hilo baba. Sikujua kama utalikubaliana nalo kwa haraka namna hiyo, lakini pia nimefikiria uamuzi wa Miguel nikaona ni uamuzi sahihi, kwa sababu mimi na Miguel tumekuwa marafiki kwa muda mrefu. Ni mtu ambaye namfahamu, licha ya kwamba mama yake alikuwa anitaki katika familia yao, lakini natambua kwamba atajifunza tu kuweza kunikubali, na hii ni kutokana na mama Misumi kuweza kupandikiza chuki kwa yule mama dhidi yangu.
Lakini Alex, natambua kwamba katika yale yote uliyopitia, vipo ambavyo umejifunza mwanangu. Huyu Misumi asikusumbue akili, kwa sababu kwa sasa hataweza kufanya kitu chochote. Huko unakoenda najua patakuwa ni pagumu, lakini pia unatakiwa ujifunze kuweza kuheshimu kila mmoja. Wote ni watu wazima, haijalishi wanakufanyia kitu gani. Kama uliweza kuishi na Misumi ambaye alikuwa ni mbaya kuliko kitu chochote na uliweza, huko sidhani kama utashindwa.
Siwezi kushindwa baba. Kama niliweza kuishi na Misumi na kina Naomi wakiwa hawanipendi, angalau huku nina watu wananipenda. Nina watu wananipenda ukijumlisha na upendo wako baba. Mimi nadhani mimi na Miguel tutaendelea tu vizuri na tutafika mbali, na hakuna kitu chochote ambacho kibaya kitatupata. Na yule mama ipo siku atakuja kunikubali kama mtoto wake. Baba, usiwe na shaka. Mimi nina furaha, nina amani na ni mtu mzima. Niko tayari kuyabeba majukumu kama mke.
Nafurahi kusikia hivyo mwanangu.